Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu hoja ya Mheshimiwa mbunge Senator. Juzi Mheshimiwa Mwenyekiti ulitoa nafasi kwenye bunge lako tukufu nikatoa maelezo ya serikali, ufafanuzi wa jambo hili na kilichoelekezwa na serikali. Naendelea kusisitiza Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba ni kweli kuna changamoto ya jambo hili, lakini kama serikali tumeliona na maneno niliyozungumza kwenye bunge hili ni maneno sahihi. Sisi tulikusudia kupeleka vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo na watoa huduma wadogo ambao kipato chake kuanzia sifuri mpaka sio zidi milioni 4 kwa mwaka mzima. Sasa haya mengine ambayo yanafanyika tumeona kwamba kweli kwa sababu watu walikuwa wanaendesha zoezi hili kila mtu anavyojisikia, pamoja na maelekezo yote, tukasema tumetengeneza sasa mwongozo ambao utasambazwa na waheshimiwa bunge, mtapata nakala ni nani anapaswa kupewa kitambulisho cha mjasiriamali. Ili sasa kama kutakuwa kuna mtu anachukua hatua tofauti na maelekezo ya serikali, nadhani huyu atakuwa na jambo lingine la ziada. Kwa naomba tuvumiliane, ili jambo tumeshachukua na ni kweli tumeendelea kupata taarifa mbalimbali, tunazifanyia kazi kwa haraka kubwa kweli kweli. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Ndassa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikubaliane na maelezo ya serikali, lakini niombe tu kwa sababu swala hili halijaanza leo. Kila siku limekuwa likijirudia likijirudia likijirudia. Naomba elimu ipelekwe kwa kila mkoa, kila wilaya, kila eneo, ili wananchi waelewe nini maana ya vitambulisho vya ujasiriamali na ni kiasi gani na ni nani anastahili kulipa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Na kwa kweli hata mimi ningewashauri mfanye hivyo, lakini kuwa kidogo makini kwamba kama tumeamua kuelekea kwenye kulipa kodi, watu walipe kodi jamani. Kama mama wa vitumbua analipa, anakuwa na hicho kitambulisho. Huyu ana masururu yake na nini, anapiga plasta, anafanya. Sasa huyu asilipe kwa nini? Kwa hiyo kama tunalipa kodi tuseme jamani, watu walipe kodi. Kama tumeshamshika wa chini kabisa, hao wengine tunawachachaje hawa wanaoelea hapa katikati. Kwa hiyo it's only 20,000 a year. 20 million. Ni mwezi mtukufu Guillotine.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kuwa bunge lako limekaa kama kamati ya matumizi, limekamilisha kazi zake. Naomba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Asanteni sana. Sasa kama ilivyo ada, napaswa ni wahoji kuhusiana na hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba sasa mkubali kupitisha mapato na matumizi makadirio kwa wizara hii ya Fedha na Mipango kwa mwaka wa fedha 2019 2020. Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Takufa njaa nyinyi. Walioafiki wameshinda. Kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge, tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, manaibu na wengine wote walio chini yenu kwa kazi kubwa sana ambayo mmekuwa mkiifanya all through kipindi chote hiki cha bunge. Mmekuwa na kamati ya bajeti kwa karibu sana. Tunaamini mmejadili mambo mengi sana yenye manufaa kwa nchi yetu. Lakini pia nyinyi ndio tuseme waratibu wa mambo ya kifedha kwa ujumla wake kwa wizara zote. Kwa hiyo mko katikati ya timu, kama ni timu ya mchezo basi nyinyi ndio mko midfield pale. Na kawaida midfield ikiwa mbovu hiyo timu itafungwa tu. Kwa hiyo tunawategemea sana, tunawaaminia sana, mnajitahidi sana kufanya kazi zenu. Tunawapongeza sana sana sana. Na tunajua bado kazi ya kuwa na sisi bado ni kubwa mbele. Baada ya hapa sisi tunaenda kwenye Idi na nini, lakini wewe tunajua hakuna cha Idi, na naibu wako na wataalamu wote hawa lazima mkaandae hotuba ya bajeti ili tarehe 13 siku ya Alhamisi tukutane hapa isomwe hotuba ambayo itazingatia pamoja na mambo mengine ushauri ambao waheshimiwa wabunge mmeutoa toka tulipoanza shughuli zetu hapa. Kwa hiyo kwa wizara wao bado ni kwamba leo wamepita hatua moja tu, lakini sasa ndo kazi inaanza kabisa. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, tunawaombeeni kila laheri na fanaka katika kazi za mwaka unaokuja wa fedha. Tunajua fedha tuliowapa si nyingi kihivyo kama wizara, lakini tujitahidi hivyo hivyo. Na waheshimiwa wabunge, tutambue kazi ya kuwa waziri wa fedha ni kazi ngumu sana, na ni kazi mojawapo ambayo huwezi kupendwa. Kuwa waziri wa fedha ni kupewa pole tu, maana kila mtu anakulaumu tu. Sasa wasikulaumu wewe, walaumu nani sasa? Kwa sababu fedha siku zote huwa haitoshi. Na katika nchi kama za kwetu ambazo rasilimali fedha ni adimu zaidi, basi na lawama zinakuwa nyingi zaidi. Lakini lazima tukulaumu kwa sababu mwakani kipimo kinaanza kwa wabunge. Wakati tena hutaji wewe sasa. Inakuwa hii barabara si mbunge fulani bwana. Yuko tu hata barabara ichongwi. Sasa hapo tena waziri wa fedha hayupo tena hapo. Wabunge wanakuwa wameshabeba, hatuna maji, huyu mbunge anakaa kaa tu hapa. Safari iliyopita 70% hawakurudi hapa. Sasa sijui safari hii itakuwaje. Kwa hiyo tunawapongeza pongeza sana. Safari hii nasikia kuna upande fulani wao ndio kwa kweli wanaugulia zaidi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.